Hello, habari, karibu sana kwenye channel yangu. Asante sana kwa kubonyeza ili uweze kuangalia video hii. Leo tutaenda kupika bagia za kunde bila kutumia blender. Ungana nami basi mwanzo mpaka mwisho ili uone ni njia gani tunatumia ili kukamilisha pishi hili. Kwanza tutahitaji kunde ambazo tumeziloweka kwa muda masaa 24, lakini pia unaweza ukaloweka kwa masaa 12. Hakikisha zinakuwa laini kama hivyo inavyoonekana, hata ukizivunja basi zinavunjika kirahisi kama unavyoona hapo kwenye picha. Baada hapo utazitoa maji, utazisafisha na zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Tutahitaji viungo, kuna kitunguu, kuna hoho pamoja na kitunguu saumu. Pia unaweza kaongeza viungo vingine kama utapendelea. Basi tutahitaji kinu. Kinu hiki ndio tutatumia kutwanga kunde zetu mpaka zilainike na tuweze kuzichoma. Kwa kama hivyo unavyoona, basi utaweka kunde zako kwenye kinu kiasi kinachotosha wewe kutwanga. Utaweka viungo vyako, ni karoti pamoja na kitunguu na kitunguu saumu. Pia utaweka chumvi, na kama utapendelea basi pia unaweza kuweka pilipili kama ninavyoweka mimi, lakini sio lazima. Pia unaweza kuongeza viungo vyovyote utakavyopenda wewe. Na kama hivyo unavyoona, basi taanza kuponda. Tutaponda kunde zetu mpaka zilainike kabisa kama hivyo unavyoona. Haichukui muda mrefu kwa sababu kunde zimelowana sana na maji na ni laini sana. Itachukua muda mchache tu na kunde zako zitakuwa zipo tayari kabisa. Na watu wengi sana wanatumia njia hii, watu wengi ambao hawana blender. Kuna watu mpaka nafahamu wanafanya njia hii kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ushindwe wewe tu, hamna kitu kinachoshindikana duniani, bali ni ubunifu ndio kitu cha muhimu kuzingatia. Na kama hivyo unavyoona, basi tayari kunde zetu zipo tayari, tutazitoa na tutazihifadhi na tutaendelea na kuponda kunde zetu zote mpaka zitakapoisha. Unaweza kama una kinu kikubwa zaidi, unaweza kutumia kinu kikubwa zaidi na utaponda kwa muda mchache zaidi. Na tutaendelea na zoezi hili mpaka kunde zetu zote zitakapoisha, na baada ya hapo basi tutakuwa tayari kwa ajili ya kuzichoma. Kama nilivyosema, kazi hii sio ngumu kabisa, ni kazi rahisi. Pia ukipenda unaweza ukazimenya kunde zako, lakini sio lazima sana. Kama hivyo unavyoona, basi kunde zetu zishalainika kabisa na tutaweza kuendelea na hatua nyingine. Kwa hapo kama unavyoona kunde zetu zipo tayari kabisa na tutaanza kuzichoma kama hivyo. Mimi sijaongeza kitu, lakini ukipenda unaweza ukaongeza labda baking powder kama ukipenda. Kuna watu wengine waongeza unga wa ngano kidogo ama unga gani, utategemea na recipe unayojua wewe, lakini kutokea hapo basi unaweza ukaendelea vyovyote unavyopenda wewe. Na hazichukui muda mrefu sana kuiva, kwa hiyo kuwa makini sana. Unazipika kwa muda mchache tu, zikianza kubadilika rangi kiasi basi zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kupika. Na kama nilivyosema, ukipenda unaweza ukatoa maganda kwenye kunde zako zikishalainika baada ya kuziweka kwa muda, lakini pia sio lazima. Kama mimi sipendi kutoa maganda, ndio maana sijatoa, napenda tu ile crunchy crunchy ya maganda na naipendelea zaidi. Na kama hivyo unavyoona, basi bagia zetu zinaelekea kuiva kabisa, na tutazitoa kwenye mafuta na tutarudia zoezi lile lile mpaka mchanganyiko wetu wote uwe umeisha. Kwa kama ulivyoona ni rahisi na inawezekana kila mtu kufanya. Basi naomba ulike video hii kama umeipenda, pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe bado. Na hivyo ndo bajia zetu zinafanana.